Tupo hapa na tunazungumza na mengi sana kutokana na mchezo umemalizika.
Ndio. Mhm. Mm.
Mkongwe wa Coastal Union, performance ya vijana wako leo wameenda kupata mkwaju wa penalti, umeiona vipi?
Ndio. Mm. Mm. Nasema kwanza ni wasifu vijana wangu, wako vizuri na Mungu amewajalia nguvu na afya njema, na mpira ni mchezo wa matokeo matatu: kuna kufunga, kuna kufungwa, kuna kudraw. Na mpira vile vile pia uelewe kwamba una mchezo wa makosa. Ukifanya mistake ndani ya uwanja utaadhibiwa kwa kosa lile lile ulilofanya ndani ya uwanja. Kwa hiyo mimi niseme timu yangu ni bora, pamoja na Yanga wao wamechukua kikombe, lakini niseme kwa leo hii kwa Coastal Union ni bora. Na kama wananikumbusha ile enzi ya kina Ali Maumba na kina Juma Mgunda walivyokuwa wamecheza na kina Mwakuruzo, leo hii walivyocheza watoto wangu, sio siri. Timu yangu ni bora na iko vizuri, na nawaombea kheri, Mwenyezi Mungu awape uzima na afya njema vijana wangu wa Coastal Union.
Kijana wako Sopu unamtabiria yapi mbele?
Mimi nasema Sopu, Mwenyezi Mungu ampe uzima na uhai na ampe afya njema, na yule si mchezaji wa kucheza timu za Simba na Yanga, akachezee kama PSG au Bayern Munich, mchezaji namna ile. Yule ni mchezaji wa kuchezea timu za Ulaya, sio timu za hapa Tanzania ambazo baadaye kesho na kesho kutwa katoka mchezaji nje huko professional, yeye anamweka benchi, wanazidi kummaliza mpira wake. Yule ni mchezaji wa kiwango kile alichocheza, kwa sababu amepiga hat-trick tatu leo. Ni mchezaji wa kwenda kucheza Ulaya.
Zile kamba wakati anazipiga kwenye benchi ulikalika kweli kwako?
Mimi kusema ukweli sikuweza kukaa pa kuona kwamba mtoto anazidi kutuinua ndani ya majukwaa. Sio mimi niliokaa kwenye benchi, ndani ya majukwaa, mpaka wenyewe washabiki waliokuwa kule upande wa kule, kusema ukweli wamefurahi na wameona kazi aliyokuwa ametumwa na kocha yake Guardiola Mnene, Bwana Juma Mgunda.
Wakati unapita hapa kuna vitu ulikuwa unaongea unasema sio rahisi mpaka Bakari Nondo MWANYETO kufanyiwa sabu kutoka nje. Ukuta wa Bakari unaozungumzia vipi?
Ukuta Bakari si tulikuwa naye tokea daraja la kwanza na mpaka tukafikia mahali tumefikia msimu mitatu au minne ndo akatuondoka kutoka Coast kwenda Yanga. Ukuta Bakari sio ukuta wa kipuuzi puuzi, mpaka ukiona yule anaitwa Bakari MWANYETO Nondo.
No.
Sasa we Nondo, hebu fikiria Nondo yenyewe imeona kwamba leo hapa kizaazaa, ngoja niombe sababu nikapumzike, sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo leo mpira umechezwa na Coastal Union, sio vitu vya masiara. Pamoja na kwamba tumekosa matokeo na tumekosa malengo, lakini nasema kwamba mpira tumecheza, na hata wao wenyewe si ajabu leo watalala na viatu, watalala na viatu Yanga, sio siri.
Leo watawakumbuka.
Katika maisha yao pia vile vile watajua kabisa kwamba Coastal tumechukua ubingwa kwao mikononi mwao wa FA, lakini tumekiona kizaazaa chake, sio kitu cha mchezo. Mpira wamecheza.
Ukirudi nyuma miaka kama mitano, Yanga ilikuwa kupata matokeo katika uwanja wa Mkwakwani ilikuwa ni vigumu sana, lakini tumeona msimu huu walishinda goli 2-0, goli la Fiston Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza, lakini kwa Mkapa wakaweza kuchukua ubingwa pia kule.
Ndio. Ndio.
Wamechukua ubingwa mara mbili. Nyinyi kama mashabiki wa Coastal, kitu gani ambacho mnakiona mbele ya Yanga ikiwa Yanga wamefuzu michuano ya kimataifa na Simba wamefuzu? Performance ya Yanga ikiwa kama mshabiki, Yanga unaiona?
Ndio. Mimi nasema Yanga sio mbaya sana. Yanga ni timu nzuri, sio mbaya sana, na waheshimu sana, haswa timu yangu ya Coastal Union. Lakini niseme kwamba mpira bado niko pale pale kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Utakapofanya kosa utaadhibiwa na kosa lako lile lile ulilofanya uwanjani. Kwa sababu sio kwamba labda mimi nimeweza kusema kwamba mimi ni malaika. Nimecheza mpira kwa kiwango changu, lakini nimefanya makosa ndani ya uwanja. Wao wametumia makosa niliokuwa nimeyatumia, niliokuwa nimeyafanya, ndio maana wakaweza kupata matokeo. Hata mechi ya goli tatu pia vile vile makosa yalikuwepo, sio kwamba labda ni makosa labda ya kulazimisha au makusudi, no. Makosa kibinadamu katika mpira lazima yawepo. Mpira ni mchezo wa makosa kibinadamu, ikitokea basi mtaadhibiwa na kosa ulilokuwa umelifanya. Mimi nizungumze hivyo, si kama labda kuna jambo jingine lolote liloweza kuweza kufanyika zaidi ya hayo. Mimi nakwambia mimi.
Nikikupa sekunde 20 Ya kuweza kuichambua ile pale dimba alikuwa Shwaboy, alikuwa Lidi ya Ucho, lakini pia alikuwa Faisal kutoka Zanzibar. Lakini katikati pale tuliona mtu anaitwa Victor Akpan, performance yake alivyowagaragaza pale watu, unaizungumza vipi?
Victor Akpan. Mimi nasema Victor Akpan ni mchezaji mmoja mzuri na ni mwenye talent nyingi sana. Na sio kwamba labda kipaji kile labda ni cha kununua, kile ni kipaji chake cha kuzaliwa. Kwa sababu hata mechi moja tulicheza na Simba
Mkokwani Dar es Salaam bila ilikuwa sare ile.
Dar es Salaam, mechi ya kwanza kabisa kwa sare. Na mimi kwanza nitajilaumu, nitaumia. Kuumia lazima niumie. Lakini sasa kwa mchezaji ikiwa kashafikia kutakiwa na mtu ambaye kidogo ameweza kutusaidia, angalau naweza akapata Victor Akpan hata watatu au wanne, si vibaya. Sio vibaya, lakini nitaumia kutokana na kwamba pana pengo la Victor Akpan, anaondoka na kwenda Simba. Lakini sasa utafanya nini ikiwa kashatakiwa na mchezaji mwenyewe vile vile na ameshaweza kuridhia lile jambo na viongozi wangu wameweza kuridhia lile jambo, mimi siwezi kufanya kitu, lakini kuumia lazima niumie, kwa sababu ninaona kwamba ameondoka mtu sio kitu, ni ameondoka mtu wa kazi. Victor Akpan mmoja sio mchezo katika timu ya Coastal Union, sio siri. Na hata wewe mwenyewe leo umeona midfield zote za Yanga zilizokuweko pale, karibuni midfield 4 zote kachafua, na mpaka tumeweza kuchomoa, wamechomeka, tumechomoa, wamechomeka, hivyo hivyo tumekwenda mpaka tumefikia penalty. Kwa hiyo niseme kwamba mpira ni matokeo matatu, mpira matokeo matatu, na ukiwa ni mtu ambaye unajua mpira, pamoja na kwamba mimi nitasema ni shabiki na nini, lakini kwenye mpira niko muda mrefu sana katika mpira, siwezi nikasema kwamba kulikuwa kuna hili au kuna lile. Mpira ni mchezo wa makosa siku zote. Hata kocha wangu Guardiola mwenyewe anazungumza tukiwa ndani ya uwanja, sasa jamani, angalieni makosa haya 1 2 3, msipende kuyafanya na kuyarudia. Ukiyafanya haya ndani ya uwanja kama siku ambayo tunahitaji kitu, inaweza kutokea kizaazaa, ndio hichi kinaweza kutokea.
Bana, mimi nikushukuru sana kwa kutupa madini mazuri na poleni kwa matokeo, lakini hongereni pia kwa kushinda fainali na kuonyesha mpira mzuri.
Asante sana. Asante sana bwana mwandishi wa habari, nashukuru. Mimi ndio bwana Lupanda au Amokachi, camp manager Coastal Union.
Ama kati. Shukrani sana.